Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma min abdi, hakuna katika mja yoyote, illa walahu situ fi samaa, isipokuwa mja huyu ana utajo katika mbingu, ana utajo mbinguni. Fa in kana situhu fi samai hasan, ikiwa mja huyu atakuwa anatajwa vizuri huko mbinguni, udhiya fil ardhi, utajo huo utateremshwa hapa duniani, yani hapa duniani napo pia atatajwa kwa vizuri. Wa in kana situhu fi samai sayian, na ikiwa mtu huyu atakuwa huko mbinguni anatajwa kwa vibaya, udhiya fil ardhi, utajo ule utateremshwa hapa duniani, yani hapa duniani pia atatajwa kwa vibaya. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha tofauti baina ya mja mwema na muovu. Ikiwa mtu ni mja mwema, matendo yake ni mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala humtaja kwa vizuri, malaika humtaja kwa vizuri. Hali kadhalika mtu huyu hapa duniani watu pia watamzungumza kwa vizuri. Na ikiwa mtu atakuwa ni muovu, ni mbaya, matendo yake ni mabaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala humtaja kwa ubaya, malaika nao humtaja kwa ubaya, na hapa duniani pia watu watamtaja kwa vibaya, watu hawatomuheshimu, watu watamdharau. Hivyo ndivyo itakavyokuwa maisha yake duniani na kesho akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutajwa vizuri katika dunia na mbinguni. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.